فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya wapiga ramli au waendao kwa kupiga kwa kupiga nia ya ramli au kwa nia ya kupigiwa ramli? Aljawab, kupiga ramli ni makosa. At-tanjimu hadha naw'un min ash-shirki alladhi naha anhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kupiga ramli ni sehemu katika namna za shirki ambazo amekataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani pia imetaja swala hilo katika baadhi ya aya na kuunganishwa hilo na masuala ya pombe, wal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Al azlam pia imefasiriwa katika baadhi ya kauli kwamba ni masuala kama hayo ya kutazamia, ni rijis, ni uchafu, tena min amali shaitan, ni katika matendo ya shaitani. Mashaitani pia huwa wanapeana habari kama hizo, wa inna shayatina la yuhuna ba'dhuhum ila ba'd au ila awliyaihim kama jaa fi alquran, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum fa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Mashaitani hao wanafanya kupeana habari kwa wale vipenzi wao wanaowafuata na kuwasikiliza ili wakujadili nyinyi, ukiwatii hao basi mtakuwa ni katika washirikina. Hiyo ni aya ya Qur'an. Na vile vile katika hadithi qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan fasaddaqahu fima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwenye kumwendea mtazamiaji au mkuhani akamuuliza na akamsadikisha katika yale anayomwambia, basi huyu atakuwa amekufuru yale ambayo imeteremshwa juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala shak anna almunajjim au alkahan yadda'i ma'rifata alghaibi, bila shaka kuhani au mtazamiaji huyo anadai kwamba yeye ana ujuzi wa kujua ilmu ya ghaibu, na ilmu alghaibi ni ilmu ya Allah mtukufu peke yake. Qala subhanahu wa ta'ala, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema ya kwamba hakuna anayejua yaliyomo katika mbingu na ardhi ghaibu zake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hayo ni katika miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa kuzingatiwa sana na kutahadhari kuingia katika shirki au katika uovu kama ule, imma taingia katika kufru au katika sehemu ya shirki, na haswa anapokuwa anasadikisha kwamba yule anajua ghaibu au anajua ghaibu sawa na Mwenyezi Mungu, hiyo ni kufuru kubwa. Kwa hivyo zikiwa wanatakiwa watubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haula munajjimun ay yatubu ila Allah azza wa jalla, lazima watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yatruku amalahum hadha almuharram, na waache kabisa kazi yao hiyo iliyoharamishwa, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha mambo kama yale, na kuingilia mamlaka ya Allah ni makosa makubwa sana, kujifanya wao ni miungu wanajua siri na ghaibu katika mambo kama hayo. Wallahu ta'ala a'lam.